Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Allah muweza wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini, na mshindi wa kila kiliopo mbinguni na ardhini. Allah ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kiliyoko mbinguni wala ardhini. Na ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ndugu yangu Muislam, karibu mara nyingine katika TV yako Rais TV Nurul Islam, TV ambayo imewekwa kwenye malengo ya kuelimishana na kukumbushana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislam, leo tunaingia tabia ya 15. Tunaingia tabia ya 15, tabia ya mtu ambaye aliyotoa shahada, tabia ya mtu ambaye aliyemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tabia ya mtu ambaye aliyeukubali Uislamu kuwa ndiyo dini ya haki, kuwa ndiyo dini ya kweli. Yoyote yule aliyeukubali Uislamu akakiri kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake na Uislamu ndiyo dira ya maisha yake, lazima abadilike kitabia, abadilike kimwenendo, abadilike kimaisha. Kwa hivyo cha kwanza kinachobadilika ni tabia. Uislamu, yoyote ambaye ameukubali Uislamu unambadili tabia, unampa tabia za Kiislamu, unampa mwenendo wa Kiislamu, unampa maisha ya Uislamu. Kwa hivyo shahada ni neno ambalo linambadili mtu, linamtoa sehemu fulani na linampeleka sehemu nyingine. Kwa hivyo kama mtu alikuwa sio Muislamu, anakuwa na tabia ambazo ziko tofauti na Uislamu. Na mtu anapokuwa ni Muislamu, Uislamu unampa tabia za kumtofautisha na yule asiyokuwa Muislamu. Moja katika hizo tabia ndiyo hii ambayo leo tunakumbushana, leo tunasomeshana, leo tunaelekezana, tabia ya 15. Maana yake ni kwamba tumeanza tabia namba 1 mpaka tukapanda mpaka tukafikia tabia namba 14. Leo tuko tabia namba 15. Na ukizihitaji tabia hizo, fuatilia Rais TV, utaanza tabia moja moja, utakwenda unasoma kwa utaratibu na maelekezo, utaona Uislamu unakutaka uwe na tabia gani, Uislamu unakutaka uachane na tabia gani, Uislamu unakutaka uwe na mwenendo wa aina gani. Kwa hivyo tabia ya leo ni kujiepusha na matusi. Kujiepusha na matusi, kutukanana, kumtukana mtu, kumfokea mtu, kumkejeli mtu, yani kumfokea mtu, yani mtu kushindwa kuzungumza naye kwa ubinadamu na kuelekezana kiubinadamu. Ndugu yangu Muislamu, mtu ambaye ana tabia ya kutukanana, akiwaona wakubwa anawatukana, akiwaona wadogo anawatukana, akiwaona wa hivi anawatukana. Yule mtu ambaye aliyekuwa na tabia ya kuwa anatukanana tukanana, anakuwa na lengo la kumdhalilisha mwingine, Na kumuonesha kuwa hafai na kumuonesha kuwa ndani ya jamii kwamba yeye sio chochote. Kwa hivyo katika maisha ya mwanadamu, kila kitu ambacho mwanadamu anakifanya kinakuwa na malengo. Kwa hivyo ukimwona mtu katika maisha yake yeye ni kuwatukana watu, ni kuwanyanyasa watu, ni kutaka awaoneshe ndani ya jamii kuwa watu hawa hawafai wala sio chochote. Kwa hivyo Waislamu wa uhakika, Waislamu wa ukweli, Waislamu waliyemkubali Mwenyezi Mungu wamekatazwa na tabia kama vile hii. Tabia ya kutukanana ni tabia ambayo dini yetu tukufu ya Uislamu imetukataza na ikatukemea na ikatutenga mbali na tabia kama vile hii. Kwa hivyo jambo la kutukanana Uislamu umelikataza na Uislamu umelikemea na Uislamu umemkemea kila yule mtu ambaye kazi yake ni kuwapa watu majina mabaya mabaya, majina machafu machafu, ili waonekane kwamba ndani ya jamii hawafai, ndani ya jamii wazarauliwe, ndani ya jamii waonekane kwamba wao ni viroja kama viroja vingine. Mfano, unamkuta mtu anamuona mwenzake anaanza kumbamika kijina ambacho watu wakisikia watacheka, watu wakisikia watamdharau, watu wakimsikia watamuona kwamba hafai. Tabia kama vile hii Uislamu umeikataza kwa Muislamu. Ni makosa makubwa Muislamu kumpa mwenzake jina ambalo linaweza likamwaibisha na likamfanya utu wake kuteremka ndani ya watu na ndani ya jamii. Uislamu umemkataza Muislamu kumuona ndugu yake Muislamu akamtukana kwa hali ya aina yoyote, kwa kutafuta sifa na kujiona kwamba yeye, na kumdharaulisha yule ambaye anayetukanwa na kuwekwa chini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitakatifu ambacho ni Qur'ani, haya Mwenyezi Mungu ameyaweka wazi katika kutoa malezi na kutoa tabia na mfumo ambao Waislamu wanatakikana wawe nao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wala tanabazu bil alqab, wala msitukanane kwa makabila, wala msitukanane kwa makabila. Ukamuona mtu ukamtukana kwa sababu ya kabila yake, ima ukamuweka chini au ukamdharaulisha au ukamfanya kama kikoropesho au ukamfanya kama kitu ambacho hakifai kabisa. Wala tanabazu bil alqab, wala msitukanane kwa makabila. Bi'sa al-ismu al-fusuqu ba'da al-iman, ni majina mabaya sana kabisa kwa kumwita mtu baada ya kuwa mtu amekwisha amini. Ikiwa kwamba mtu atakuwa Muislamu baada ya kuwa Muislamu, sio jambo la kupendeza kupewa jina baya, kupewa jina la matusi, kupewa jina la ukabila, kupewa lile jina ambalo litamfanya yeye akose amani, akose usalama, akose utulivu. Waman lam yatub, na yule Muislamu ambaye atakayekuwa na tabia ya kutukanana, akawa na tabia ya kupangana majina na kuwaita watu katika majina ambayo wasiopenda, kama kweli atakuwa Muislamu alafu akawa na tabia kama vile hiyo, kama hatatubu, akitubu Mwenyezi Mungu atamsamehe, akikiri kwamba hataongeza jambo kama vile hilo akaliacha, Allah ni Ghafuru Rahim, Allah ni mwenye kusamehe mwenye kurehemu. Na kama atakuwa na tabia hiyo na yeye anajidai kwamba ni Muislamu akaendelea na hiyo tabia, faulaika humu dhalimun, bila shaka hao ni miongoni mwa wale waliokuwa madhalimu wenye kudhulumu nafsi zao. Ndugu yangu Muislamu, fasiki ni nani? Fasiki ni yule ambaye kabobea katika uasi, na neno hili limetumiwa kwa yule mtu ambaye ana tabia hiyo, tabia ya kuwa anawazaraulisha watu, anawanyanyasa watu na kuwaonesha kwamba watu hawafai, yeye ndiye anayefaa. Fasik ni yule aliyebobea katika uasi, yaani mtu ambaye amejizatiti sana Katika maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana mbalimbali. Na kwa maana nyingine, fasiki ni katika wale watu ambao wameambatana katika maasi makubwa makubwa, yale maasi mazito ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyawekea hukumu, na kama watu hawatayaacha basi waelewe kwamba watakuwa na adhabu iliyokuwa kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watu kama vile hao wenye yale madhambi makubwa makubwa ambayo Mwenyezi Mungu aliyoyakataza, mfano wizi, mfano ulevi, mfano uzinifu, mfano yani na kadhalika, mambo mengi mengi tu hayo mabaya ambayo Mwenyezi Mungu aliyoyakemea, kama watu hawatoyaacha, kama watu hawatajitenga nayo mbali, basi waelewe kwamba watapata adhabu iliyokuwa kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ni makosa makubwa sana kwa Muislamu kumwita ndugu yake Muislamu fasik wakati hana uhakika wa huyo ufuska aliyokuwa nao. Ni kama vile kumzingizia kuwa yeye ni mtu mbaya sana ambaye aliyeruka mipaka, na Uislamu unakataa kitu kama vile hicho. Sio vizuri Muislamu kuweza kumzagazia mwenzake na kuweza kumpakazia mwenzake kunako ubaya ambao yeye hana, ukamwita fasik wakati sio fasik. Lengo lako watu wacheke, lengo lako watu wafurahi, lengo lako umdhalilishe katikati ya watu na ndani ya jamii. Jambo hili ni baya sana kabisa, na kama mtu atalitumia aelewe kwamba atapata adhabu iliyokuwa kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha, kwa yakini wale ambao wanayependelea, wale ambaye wanayependelea kuzagaza, kueneza uovu kwa wale ambao walioamini. Kazi yao ni kuwazingishia wale walioamini, kazi yao ni kuwapakazia mabaya wale walioamini, kazi yao ni kwenda wanawasema wale walioamini yale mambo ambayo yasiyokuwa ya ukweli. Unamkuta mtu ambaye yeye amekaa kazi yake ni kwenda na wasema watu yasiyokuwa ya ukweli, tena wale anayewasema ni wale Waislamu wa kweli waliyemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anawatukana, anawanyanyasa, anawasemea ya uongo, anawasemea ya dhalim ndani ya mabaraza, ndani ya mabonge, ndani ya familia, ndani ya jamii. Anakwenda anasema kuna watu wenye tabia kama vile hiyo, na wao wanadai kwamba walitoa shahada, na wao wanadai kwamba ni Waislamu. Kwa hivyo tabia kama vile hii ni tabia mbaya sana kabisa, ambayo kama mtu atakuwa nayo, kama hataiacha, aelewe kwamba atakuwa na adhabu iliyokuwa kubwa hapa duniani na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha, hakika wale ambao wanayependelea kwenda wanazagaza, kwenda wanatangaza maovu, kwenda wanasema sema maovu, fil ladhina amanu, wakienda wanawasema kwa wale ambao walioamini, tena wanaoyasema si ya ukweli, ni maneno ya uongo, ni maneno yasiyokuwa na ukweli, kwa sababu tu za chuki za kibinadamu. Mtu anaamua kumsemea mwenzake uongo, mtu anaamua kumpakazia mwenzake uongo, mtu anaamua kwenda na mtangazia uongo. Allah tabaraka wa taala anasema lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah. Watu kama vile hao kama hawatatubu na wakaacha, basi waelewe wana adhabu iliyokuwa kubwa duniani na akhera. Hapa duniani watapata adhabu iliyokuwa kubwa, na hivyo pia watakapokufa adhabu itawasubiri kaburini, na akhera watakuwa na adhabu kubwa zaidi kuliko waliopata kaburini na duniani. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ajuaye zaidi kuliko nyinyi kwa yale ambayo mnayo yajua. Ikhwan, ndugu zangu Islam, kutokana na makemeo haya ya Allah subhanahu wa ta'ala, mu'min wa ukweli, Muislamu wa ukweli hana budi kujiepusha na tabia iliyokuwa mbaya ya kuwaita watu kwa majina mabaya na kuwaita watu kwa sifa mbaya, na hivyo hivyo kadhalika kwenda anawasema watu yale ambayo wasiokuwa nayo, yale ambayo hayana faida, yale ambayo hawana, kwa sababu tu ya kutaka kuwakejeli, kwa sababu tu ya kutaka kuwazaraulisha, kwa sababu tu ya kutaka kuwafanya kwamba wao sio chochote hapa duniani na kuwaweka chini na yeye kujiweka juu. Tabia hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikataza kwa Muislamu ambaye aliyotoa shahada ya uhakika, akamwamini Mwenyezi Mungu, akamwamini Muhammadi, akaufunza na Uislamu. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anatuelekeza katika mafunzo yaliyokuwa mazuri, mafunzo ya kheri, mafunzo ya kumwelekeza Muislamu. Mtume anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, Muislamu yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na akaiamini siku ya mwisho, faliyakul khairan, basi ajitahidi popote pale atakapokuwa awe anajaribu kuyasema maneno ya kheri, maneno mazuri, maneno ya faida. Hapana kumtusi mtu, hapana kumtukana mtu, hapana kumdhalilisha mtu, hapana kumnyanyasa mtu, hapana kumfanya mtu kwamba hafai sababu ya mambo ya kidunia, sababu ya mambo yasiyofaa. Au liyasmut, au akiona kwamba hana lile la kusema la faida kwa ndugu yake na kwa jamaa yake, afadhali mara 10 akae kimya, kwa sababu wataalamu wanasema ikiwa kwamba kusema ni fedha, basi kukaa kimya inawezekana ikawa ni dhahabu. Na hakuna mtu yoyote ambaye atakayemzingishia mwenzake uwasi ambao hana kwa Mwenyezi Mungu, isipokuwa Allah Tabaraka wa Taala atamrithisha uwasi huo. Mfano, unamsemea mtu uongo ambao hana, basi elewa kwamba hautotoka duniani kabla Mwenyezi Mungu hajakurithisha huyo uongo na akakupatia huyo uongo. Kwa hiyo Waislamu, tujitahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa yoyote ambaye anayejitambua kwamba yeye ni Muislamu, katoa shahada, akaukubali Uislamu, ajiepushe na tabia ya matusi, ajiepushe na tabia ya kuwa nasemasema maneno ambayo hana uhakika nayo, hayajui, maneno ambayo yasiyokuwa na ukweli. Na pia ajiepushe katika jamii, ajiepushe katika familia kuwa anakwenda anawapakazia watu majina makubwa makubwa, majina ya kashfa, majina yasiyofaa, ili wenzake waonwe vibaya, wakashifiwe, watukanwe, waonekane kwamba hawafai, kisha yeye ndiye awe juu yake na aonekane kwamba yeye ndiyo yeye. Majina mabaya kabisa kwa mtu ambaye aliyoamini. Muislamu yoyote akiamini, kama alikuwa na jina asiyolitaka, haifai kabisa kwa Waislamu kuendelea kumwita jina kama vile hilo. Na ndiyo maana katika sunna, mtu anapoukubali Uislamu akatoa shahada, anaombwa achague jina ambalo analolitaka yeye, ili awe anaitwa kwa jina hilo, awe anaitwa kwa jina ambalo akilisikia atajisikia raha, na wale watakayolisikia litakuwa na faida na litakuwa na maana. Na ndio maana pia hata kwa wazazi wanashauriwa katika sunna, wanapozaa watoto wajaribu kuwapa watoto majina yaliyokuwa mazuri, yale majina ambayo watoto watakapokuwa watajisikia raha pindi watakapokuwa wanaitwa majina kama vile hayo. Mara nyingi sana utakuta wazazi wengi Wanapokuwa kinyume na tauhidi, wanapokuwa kinyume na Uislamu, unajikuta wanazaa watoto, wanawapa majina watoto majina ambayo watoto wanapokuwa na wanapojitambua, wakisikia majina hayo wanakuwa wananungunika, wanakuwa wanasikitika, lakini jina limekwisha zagaa, uwezo wa kulibadili wanakuwa hawana. Lakini Uislamu unamruhusu Muislamu yoyote yule ambaye atakapokuwa na jina ambalo halijisikii ndani akalibadili, na atakapolibadili Waislamu wenzake wamsikie na wamuelewe, wasiendelei kuwa wanamwita jina ambalo kalikataa yeye mwenyewe. Ni makosa makubwa, na yule atakaye katazwa jina fulani kwa ndugu yake Muislamu aliyotoa shahada akalizagaza, aelewe kwamba atakuwa na adhabu iliyokuwa kubwa. Ndugu yangu Muislamu uliotoa shahada ukamwamini Mwenyezi Mungu ukaukubali Uislamu, jaribu kubadilika kitabia, jaribu kubadilika, utowe tabia ya kuwaudhi wenzio kwa kuwaita majina na kuwatukana na kuwakashifu, kama leo tunavyokuwa tunaona. Leo unamkuta Muislam anavyomtukana ndugu yake Muislam, anavyomwaibisha ndugu yake Muislam, anavyomdharaulisha ndugu yake Muislam. Utahisi kwamba hawachangii Mungu mmoja, hawachangii mtume mmoja, hawachangii kibla kimoja, hawachangii itikadi moja. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, tubadilike, tutoke kunako mabaya na twende kunako mazuri. Kwa siku ya leo tutosheke na kiasi hiki. Tabia ya 15. Endelea kufuata TV Rais TV Nurul Islam, ambayo inakaa kwa kukuelekeza na kukushauri namna Muislamu anavyostahili kuishi ndani ya jamii na kuishi na ndugu zake, na namna Waislamu wanavyostahili kupeana haki. Endelea kufuata vipindi vyetu na kuwa pamoja na sisi kwa kuweza kushauriana na kuelekezana katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Tukutane mara nyingine katika kipindi kingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.